Tunashukuru pia tumeweza kupata kamati ambayo ndani yake kuna ndo mwana FA pia atatusaidia katika hili swala. Unapokuwa nyuma ya kamera au unapokuwa nyuma ya music unatengeneza na kufanya vitu kama hivyo, tusifikirie tu watu ambao wanaonekana kama wa mwisho. Pia kuna cinematographers nyuma yetu au nyuma yao ambao tuna push katika masuala yote haya. Kikubwa mimi nahisi ni elimu iendelee kutolewa katika utoaji wa hati miliki pamoja na mirabaha. Nimegundua kwamba sisi sote bado tuna ule uelewa hafifu au hatuna elimu kabisa, ndo maana migogoro imekuwa ni mingi zaidi. Kama viongozi tunawaomba mshuke huko, mtoke katika kupita kwenye magrupu kama haya. Kila mtu ana kilio chake, na ndio maana kila mtu anapopata mic anatamani kusema wapi alidhulumiwa, wapi alisaidiwa. Tuna pongezi nyingi sana mpaka nyie kufikia hapo, ila pia tunaomba mshuke kwenye hivi vyama. Njoeni, nyie ni vijana na bado mna nguvu, njoeni mzungumze na vijana wenzenu. Watu wana vilio vyao, watu wana shukrani zao kwenu. Kwa hiyo tafadhali sana msiishie hapo tu. Mkituita katika wingi huu, kila mmoja atazungumza na kuna wengine tumebarikiwa hatuwezi kuzungumza kabisa, hasa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba mtufate katika vyama vyetu. Huko ndo mtajua kipi kibaya, kipi kizuri, wapi mtusaidie na wapi mnapongeza. Pia hili swala tusichukulie tu ni swala la kamati moja. Nafikiri tunapongeza kwa hatua hii iliyofikia, ila tunapoendelea ongezeni kamati. Ongezeni kamati ili muweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Ni hatua moja, ila kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam, kwa kila kituo au kila taasisi ni bado tunashukuru pia tumeweza kupata kamati ambayo ndani yake kuna ndo mwana FA pia atatusaidia katika hili swala. Unapokuwa nyuma ya kamera au unapokuwa nyuma ya music unatengeneza na kufanya vitu kama hivyo, tusifikirie tu watu ambao wanaonekana kama wa mwisho. Pia kuna cinematographers nyuma yetu au nyuma yao ambao tuna push katika masuala yote haya. Kikubwa mimi nahisi ni elimu iendelee kutolewa katika utoaji wa hati miliki pamoja na mirabaha. Nimegundua kwamba sisi sote bado tuna ule uelewa hafifu au hatuna elimu kabisa, ndo maana migogoro imekuwa ni mingi zaidi. Kama viongozi tunawaomba mshuke huko, mtoke katika kupita kwenye magrupu kama haya. Kila mtu ana kilio chake, na ndio maana kila mtu anapopata mic anatamani kusema wapi alidhulumiwa, wapi alisaidiwa. Tuna pongezi nyingi sana mpaka nyie kufikia hapo, ila pia tunaomba mshuke kwenye hivi vyama. Njoeni, nyie ni vijana na bado mna nguvu, njoeni mzungumze na vijana wenzenu. Watu wana vilio vyao, watu wana shukrani zao kwenu. Kwa hiyo tafadhali sana msiishie hapo tu. Mkituita katika wingi huu, kila mmoja atazungumza na kuna wengine tumebarikiwa hatuwezi kuzungumza kabisa, hasa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba mtufate katika vyama vyetu. Huko ndo mtajua kipi kibaya, kipi kizuri, wapi mtusaidie na wapi mnapongeza. Pia hili swala tusichukulie tu ni swala la kamati moja. Nafikiri tunapongeza kwa hatua hii iliyofikia, ila tunapoendelea ongezeni kamati. Ongezeni kamati ili muweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Ni hatua moja, ila kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam, kwa kila kituo au kila taasisi ni bado.